Odinga atua nchini kutokea nchi ya Dubai ambapo alikuwa ameelekea zaidi ya wiki moja iliyoweza kupita kwenye ziara yake ya kikazi na kuweza kulakiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao waliweza kukongamana upande wa JKIA kuweza kuhakikisha kwamba wanamleta kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya kuja kuwapea mwelekeo upande wa Kamkunji. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hatimaye ameweza kutua hapa nchini baada ya kuweza kutoka upande wa Dubai ambapo alikuwa ameelekea zaidi ya wiki moja iliyopita. Odinga aliweza kuwasili mwendo wa saa 4 na dakika 40 upande wa JKIA na kisha kuweza kulakiwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao walianza safari ya moja kwa moja kuelekea upande wa Kamkunji kwenye rali kubwa ya kimataifa ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Odinga tunavyozidi kuongea sasa hivi anazidi kupita mitaa yote ya Nairobi kabla aweze kuwasili upande wa Kamkunji mwendo wa saa 8:30 kuweza kuhakikisha kwamba wanapatana na wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kupanga jinsi ambavyo wataweza kuingia barabarani kuanzia siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi wa Mei mwaka 2023 ambapo Odinga aliweza kutangaza kwamba ataweza kurejesha maandamano yake makali. Wiki iliyopita muungano wa Kenya Kwanza pamoja na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wale ambao walikuwa wanawakilisha mirengo hiyo miwili kwenye mkutano wa bipartisan, majadiliano yao yaliweza kutipuka baada ya kutoa fikia jawabu la kuweza kumtoa Adan Keynan. Zidi kupiga subscription na kuletea mengi zaidi tafadhali.